Oh, inakuwaje? Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV. Big shout out to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata update zetu pale ambapo huwa tunazipandisha kupitia hii YouTube. Sasa siku hii ya leo tumeamka na taarifa kutoka katika klabu ya Simba ikiwa sasa imeweka wazi kukamilika kwa mchakato wa kuwauza wachezaji wake Clatous Chota Chama pamoja na Luis Miquissone. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye ukurasa wa Simba, inaeleza kuwa taarifa kwa umma, klabu ya Simba ilipokea maombi ya vilabu mbalimbali vya nje ya Tanzania juu ya uhamisho wa wachezaji wake kadhaa. Kwa kuzingatia maslahi mapana ya sasa na ya muda mrefu ya klabu na wachezaji husika, klabu imekubaliana na maombi ya uhamisho wa Clatous Chota Chama na Luis Miquissone kucheza vilabu nje ya Tanzania. Kupata kwao fursa nje ya Tanzania kumetokana na mafanikio ya klabu katika ligi ya mabingwa Afrika ambayo yametokana na juhudi za pamoja na familia nzima ya Simba. Klabu inawashukuru Clatous na Luis kwa jinsi walivyotumika kwa bidii na kwa juhudi kubwa, pia kwa jinsi walivyowapa burudani mashabiki. Kumbukumbu hiyo itabaki katika mioyo yetu daima. Tunawapongeza kwa kupata fursa ya kuendeleza vipaji vyao na inawatakia mafanikio zaidi huko waendako. Daima Clatous na Luis wataendelea kuwa mioyoni mwa wanasimba. Simba hashtag nguvu moja imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba leo Agosti 16, 2021. Wamekuja na hii taarifa baada ya kuwa na zile story za chini ya carpet, story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kabla hii taarifa yao ya Simba kwamba Clatous Chota Chama na Luis Miquissone kwamba wanaweza asiwepo kutokana na klabu kubwa barani Afrika zimeweka dau kubwa sana juu ya wachezaji hao. Sasa ni rasmi kwamba kwa msimu wa 2021 2022 klabu ya Simba itacheza bila kuwa na Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Kama shabiki wa Simba una comment gani kuhusiana na hili? Kama shabiki pia wa Yanga una comment gani kuhusiana na hili? Na kama shabiki na mdau pia wa soka, na unaweza ukashare comment yako kuhusiana na hichi ambacho kimetokea ndani ya klabu ya Simba. Ilikuwa ni YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself. I'm out kwa sasa.